Eneo la Hagadera na kambi zingine za wakimbizi huko Dadaab zimelaumiwa kwa kutumika kama sehemu zinazotekeleza biashara haramu kama vile kuuzwa kwa silaha. Jamaa mmoja kutoka eneo hilo amesema amesinywa na namna biashara hiyo inavyoendeshwa, huku mratibu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki Balozi Mohamed Salehe akisema ingawa wanadhibiti hali hiyo, biashara hiyo huendeshwa kwa siri mno. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Hagadera.
Shughuli ya kuuzwa kwa silaha maeneo mengi ya Dadaab imekuwa ni kama hekaya kwa wengi, lakini siku zinavyozidi kukata mbio ndivyo wengi wanavyojionea ukweli wa hekaya hiyo.
Hii barabara ambayo unaona hapa saizi inaenda mpaka Somalia. Ni hii ni ile barabara ambayo inalete magendo, inalete silaha.
Baadhi ya silaha anazozungumzia Ismail zimewahi kukamatwa mjini Garissa zikielekezwa katika shughuli tofauti za uhalifu.
Right now we have really reduced the situation and after being able to unearth so many firearms and ammunition and explosives in various camps there, and also apprehending criminal individuals, the situation has stabilized.
Tunaarifiwa silaha nyingi zinatoka nchi jirani ya Somalia na kupitishwa vichorochoro ili kuhepa vizuizi vya polisi, hususan majira ya usiku wa manane.
Pengine wanaleta wakiona kwamba security iko very vigilant, wanatumia donkey carts za zingine, saa zingine wanatumia watu kwa mikono, saa zingine wanatumia mataksi.
Lawama kubwa zinaelekezwa kwa vijana waliozaliwa kambi hizi na mara nyingi wanaodaiwa kuipaka jamii tope kwa kujifanya kukata kuni katika vichaka vya Hagadera. Ili kuthibitisha kuwepo kwa harakati za kundi hili, tulisubiri zaidi ya saa 9 katika vichaka hivi ili kupata ukweli wa mambo.
Mtazamaji, huku wakiendesha shughuli hii ya kukata kuni kila siku, wanakisiwa kuwa ni baadhi ya kundi hatari, kwani wamejihami kulingana na wenyeji na wamekuwa vitisho kwa muda na hakuna anayeweza zungumzia kwa kile wanachofanya.
Serikali imeamua kuwarejesha wakimbizi wenye asili ya Somalia, lakini je, uhalifu na vitisho vitapungua kwa kiasi upi?
We believe that the camps became havens of terror and havens of criminals. But now they'll have nowhere to hide.
Kinachosubiriwa ni serikali kuzidisha operesheni maeneo haya ili kuzuia vitisho na mashambulizi ya mara kwa mara. Hamza Yusuf, KTN News, Hagadera, katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab.